Habari na karibu mpenzi mtazamaji wa Concept TV, naitwa Adam Chauya. Ukiendelea kutumia bidhaa za GSM kupitia benki ya CRDB, tuelekee nchini Afrika Kusini ambapo inaelezwa kuwa zaidi ya watu 72 wameuawa kutokana na ghasia zinazoendelea nchini humo. Watu wapatao 72 wameuawa na zaidi ya watu 800 wamekamatwa katika ghasia zilizoanza kama maandamano nchini Afrika Kusini kupinga kwenda jela kwa rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma. Kwa mujibu wa shirika la habari la BBC, Tume ya Umoja wa Afrika imelani ghasia hizo zinazoendelea nchini Afrika Kusini ambazo zimesababisha watu 72 kuuawa. Waandamanaji waligeuza maandamano hayo na kuwa ghasia mwishoni mwa wiki hii, wakichoma moto, kufunga barabara kuu na kuvamia na kupora maduka. Mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat amelani vikali vurugu hizo ambazo zimesababisha vifo vya raia na matukio mabaya ya uporaji wa mali ya umma na ya kibinafsi, uharibifu wa miundombinu ikiwemo kusitishwa kwa huduma muhimu katika eneo la KwaZulu Natal, Gauteng na maeneo mengine ya Afrika Kusini. Tume hiyo imeeleza katika taarifa yake. Mamia ya wanajeshi yalitumwa kusitisha ghasia na uporaji Afrika Kusini kudhibiti machafuko hayo yaliyoibuka siku 5 zilizopita. Kwa mujibu wa mwenyekiti ambaye alitoa wito wa jitihada za haraka kufanyika ili kurejesha amani na utulivu katika taifa hilo kwa kuzingatia utawala wa sheria, amefafanua kuwa kushindwa kufanya hivyo, athari itakuwa kubwa si kwa taifa hilo pekee bali kwa ukanda wote, tume iliandika katika taarifa yake. Endelea kufuatilia taarifa hizi kupitia Concept TV. Naitwa Adam Hussein Chauya.
Sniper position, my boy. That's it, Marcus. First shot. This is Woodlands community, guys. All the men are out. Numbers. There's our SWAT member here. Do you have something to say, sir?
Yes, SWAT. Kill the Negroes.
Why?
Can we have you as a leader?